Yako uko poa?
Poa.
Matumaini yangu umeangalia vizuri sana mchezo wa leo Simba dhidi ya Namungo. Ni namna gani ambavyo umeutazama?
Kawaida tu. Nimeona kama ambavyo ningepaswa kuona mechi nyingine yoyote. Nimeona katika hali ya kawaida, kawaida sana. Nimeona dakika zote 90 na nimeona mpira ambao Namungo walikuwa more determined kuliko Simba, plan yao ime work out. Sidhani kama walikuwa na mpango wa kupata alama tatu. Nadhani kwamba mpango wao ulikuwa kupata alama moja, lakini tatu zikitokea wapate pia. Wame sustain kwa muda mrefu na walikuwa tayari wamehold alama tatu kwa muda wote huo, lakini baadaye mwishoni wakapata kile ambacho walikuwa wamekiplan, alama moja. Simba bado
Bado nini? Shida ipo wapi kwa upande wa Simba Sports Club?
kwa mechi ya leo morali iko chini kabisa. Hakuna ari, hakuna ubunifu, si ndio? Morali iko chini, kwa hiyo hawako, commitment inapotea moja kwa moja. Kwa wachezaji hawakuwa committed, you could see them hawataki kukimbia. Saa zingine unaweza kuona kama hawataki, lakini kumbe miili haitaki. Mioyo haiko tayari kutumika. Mmefungwa goli 5, nyinyi mliofungwa mnakuwa more demoralized mnakuwa. Kwa hiyo inahitajika saikolojia, mwana saikolojia kuwainua kutoa kwa hii ndio football, ametufunga mtani, lakini maneno mengi yako huko nje, wachezaji wameuza, sijui nani amefanya hivi, huyu hatumtaki. Umemwona Chama ameandika kwamba sio wakati wa kusema wa kunyosheana vidole. Ile yote manake ni kwamba wachezaji pia maneno yanawafikia, kwa hiyo mioyo yao inavunjika. Unahitaji mwanasaikolojia kuinua mioyo yao na kuwaambia kwamba nyinyi mnaweza, you can wake up na kufanya. Na siku zote champions wanakuwa judged sio wanapopigwa, wanavoamka, reaction yao baada ya kupigwa. Leo ungetegemea Simba wa react kwa kushinda magoli matatu manne na wao ungesema yes, these are champions, lakini ukiwaangalia mioyo yao, walimu wamefukuzwa, maneno yako mtaani, inawezekana kweli wanachunguzwa, wako down, wameshindwa kuinuka hapo. Ni yani wanaweza kusema wamshukuru Mungu walau wamepata alama moja.
Kwa namna ambavyo umeiona performance ya Simba na sasa hivi wanasema wanataka kurudi upya kwa ajili ya kuangazia namna ya kupata ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Unawatazamaje kwa namna ambavyo wameonyesha kiwango chao wachezaji na hali zao?
Kwa mechi hizi mbili performance yao poa.
Poa.
Yes, hawawezi kuchukua ubingwa wote.
Msimu huu.
Kama watacheza hivi, hawawezi kuchukua ubingwa unless they wake up, warudi kwenye kiwango ambacho watu wamekizoea. Lakini walivyocheza mechi ya Yanga, walivyocheza mechi ya leo, huwezi kushinda kikombe chochote. Labda kama kikombe kingine sio cha mpira ambacho mimi nakijua.
Jemedari, mara baada ya kupoteza kwa mchezo dhidi ya mtani wao Yanga, lawama zilisemekana kwamba mwalimu hakutosha katika kuandaa kasi ya wachezaji. Sasa hivi mwalimu ameondoka, tumeona Daniel Cadena ameshikilia kwa muda zaidi. Unaona shida ni mwalimu ama bado kuna shida sehemu nyingine?
Kama tatizo lao lilikuwa ni hawakuwa na kasi, huwezi kuiona ndani ya siku tatu hizi ambazo Cadena amechukua, kwa sababu hiyo inachukua pia muda wa kutengeneza miili yao ili kuingia kufanya hicho ambacho watu wanakitamani pia. Lakini kama hilo sio tatizo, I believe tatizo ni zaidi ya watu wanavyofikiria. Inawezekana kwangu mimi, unajua saa zingine labda kwa sababu wengine na sisi tuliwahi kupiga piga mpira.
Ndio.
Yaani kuna kitu kinatokea kiwanjani, alafu unajiuliza ile ni kwa sababu labda mwenyekiti ni Mangungu au ile ni kwa sababu mwenyekiti ni Try Again. Yaani unajua kuna part ya wachezaji ambao wao wenyewe wanapaswa kuplay.
Oh, shida ni wachezaji wala sio uongozi.
Wala sio shida, lakini kila mtu afanye majukumu yake.
Majukumu yake.
Kwa hivyo unavyocheza ukikaa nje unasema hawa wana tatizo, si ndio? Kila mtu afanye majukumu yake. Viongozi wafanye majukumu yao na nyinyi mkiingia kiwanjani fanyeni majukumu yenu, then you can come out na complain. Kama shida ni viongozi, kwangu mimi ningependa kusikia kutoka kwa wachezaji kwamba hawalipi mishahara, hawapati bonasi zao, huduma zile muhimu zote hawapati. Then tunasema viongozi kazi yenu nini? Lakini kama wana fulfill mahitaji yao yote muhimu, wao kazi yao nini sasa?
Kutumika sasa
Kucheza pale kiwanjani. You don't do it, timu inafungwa, that's your problem.
nyinyi marejendali mmepita huku na kama ulivyoweza kusema mpira tayari unaujua, namna ambavyo timu inabidi iwe unafahamu. Hii pressure ambayo viongozi wa Simba wanajumuishwa nao kwamba timua timua hii. Tumeona wamemfukuza mwalimu, lakini kuna kusemekana tetesi za chini chini viongozi wana gusiana gusiana lawama mbili tatu. Unawaambiaje uongozi wa Simba?
Viongozi mimi nafikiri hawana shida, isipokuwa wanachama sio wana mashabiki wanajipa pressure wenyewe tu. Tena wanasikiliza na watu wa nje ambao wala hawahusiani na wao. Kwa sababu mimi sioni wanajipa pressure yani. Kwanza kufungwa si normal kwenye mpira. Kwani Simba team wanacheza, kuna watu wana miguu sita sita pale. Watu wanafungwa miguu miwili miwili tu. Unafungwa, kila mtu anaweza kufungwa. Si ndio? Kwa hiyo Simba anastahili kushinda tu. Waliwafunga Yanga, je, Mbona Yanga wakufukuzana? Si ndio? Wao wamefungwa pia. They have to accept kwamba wamefungwa. Alafu baada ya hapo maisha yanaendelea. Unaweza kubeba maisha Yes, kwani Simba sio wafunga Yanga goli 5?
Wanasema idadi kubwa sana.
Ulishawahi kusikia wamefukuzana? Walifungwa goli 5.
Ni hivyo.
Yes, it happens. Uwanja huu wa Taifa. Huu hapo. Sawa, wamefungwa goli 5, tena 5-0. Na walishawahi kufungwa Yanga mfululizo, si mechi 4 5 mfululizo. Wana kufukuzana. So you have to accept kinapotokea tatizo kwamba kwenye mpira huu sisi tuna haki ya kufungwa. I mean tuna wajibu wa ku anyway, si ni haki, si ni wajibu, whatever the case. Lakini tunaweza tukafungwa, tunaweza tukashinda, tunaweza tukatoka sawa. That's football. Kwa hiyo ukianza leo fulani hatufai, sio fulani atoke, viongozi watoke tena. Viongozi hawezi kutoka. I don't believe kama viongozi wanaweza kutoka.
Wao wanahitaji watulize pressure ambayo wanayo sasa.
Wanajipa pressure wenyewe. They have to sustain it. This is a football club. Any football club can win, lose or draw.
Neno lako, wanaelekea katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lipi, na wakiwa wanaingia vibaya zaidi kupoteza michezo yao na kutoa sare na timu ya Namungo?
Psychologist wa kwanza wa timu ni mwalimu. Dani Kadena amepewa majukumu mazito. The way walivyocheza leo, maana yake psychologically they are not good. Umeona hapa gari linapita hapa limestuka, mimi limepigwa pigwa hapo. Yani wanazidi kushuka down kuelekea mchezo huo, maana yake mwalimu anapaswa kuwaaminisha na kucheza na saikolojia zao, waje hapo wakiwa saikolojia iko juu, waje wacheze mechi waweze kushinda.
Mashabiki hao.
Inawezekana, inawezekana kabisa, lakini it needs time.
Kwa kuchangia tu, mwalimu aina gani sasa hivi anahitajika kwa upande wa Simba, ambapo kipindi hiki wanasema wapo katika msakuo wa kutafuta mwalimu sahihi?
Nadhani viongozi wanajua zaidi yangu, kwa sababu wao ndo siku zote wanaita walimu na wameshawahi kuleta walimu wazuri wakafanikisha timu. Kwa hiyo inapotokea akaja mwalimu mmoja akashindwa kufanikiwa, hauwezi kuwa jaji, si ndio? Ukasema wamefanya hivi si nini. Leo watu hawamtaki Mangungu, si ndio? Lakini hawamtaki kwa sababu timu imefungwa na Simba tu. Yuko miaka mitatu, imecheza robo finali tatu za Club Champions, wamewafunga Yanga, sijui wamefanya nini, alikuwa sehemu ya mafanikio. Lakini ikifungwa timu ya kwake peke yake.
Sawa.